Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ajali nyingi zinazotokea kama tunavyofahamu, chanzo ni dereva. Madereva tunaowazalisha sisi wamekuwa wanafanya vizuri, lakini pia kuna shida moja, wapo madereva ambao wanaingia barabarani bila kwenda shule, lakini wanaweza kumiliki leseni bila kwenda shule. Naomba niwaalike shule zote za udereva binafsi tuweze kujitokeza kuimarisha umoja wa CHASHUBUTA uweze kuwa wenye nguvu, tuweze kuwa na sauti ya pamoja kuweza kuyasemea mambo yafuatayo kama nitakavyoyataja. Jambo la kwanza ambalo naomba tuungane hafu tuweze kulifanya kwa pamoja ni swala hili la leseni za udereva kutolewa kama njugu kwa watu ambao hawajapita shule. Hii tatizo limekuwa ni tatizo sugu sana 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 sana. Mtu anaweza kwenda huko TRA na polisi akapata leseni, lakini hajapita shule iliyosajiliwa. Lakini kwa mujibu wa sheria ni kwamba mtu yeyote anayeweza kuwa dereva lazima kwanza aende shule ya udereva iliyosajiliwa na serikali. Baada ya kumaliza mafunzo aende akafanyiwe majaribio na kitengo cha polisi usalama barabarani. Baada ya pale anaweza akamiliki leseni na kuwa dereva barabarani. Jambo lingine ni kwamba tumefanikiwa kuwapeleka walimu wengi sana vyuoni kujifunza namna ya kufundisha madereva wetu. Walimu wengine walikwenda VETA, wengine wamesoma NIT, lakini wamekwama kabisa kupata vile vyeti vya ukufunzi, kwa Kiingereza wanaita instructor certificate. Kwa hiyo wanaingia barabarani kufundisha wakiwa na vyeti vya VETA au NIT peke yake. Ni karibu mwaka wa tatu sasa tumeshindwa kuvipata kwa sababu mbalimbali kama polisi wanavyoripoti. Lakini nawaalika mje tuungane, shule zote tuungane pamoja tuweze kulitatua swala hili. Kwa shule ambayo haina taarifa kama kuna chama cha shule binafsi za udereva Tanzania kinachoitwa CHASHUBUTA, nachukua nafasi hii sasa kuwajulisha kwamba chama hiki kipo na mimi ndio mwenyekiti wa chama hicho, na mwenyekiti msaidizi wa chama hicho ni ndugu Musa ambaye anamiliki shule ya udereva ya Lake Driving School pale Mwanza, na katibu mkuu wa chama hiki ni ndugu Regina Sule ambaye anamiliki shule ya Mtunzi Driving School ambayo iko Dar es Salaam na kadhalika na kadhalika. Niwaalike sasa kwamba tujitokeze shule zote za udereva ambazo hamjawahi kuwa wanachama wa chama hiki, mjitokeze wote kwa pamoja, na tawatajia tu taratibu chache za kujiunga. Unatakiwa kulipa shilingi 10,000 peke yake. Huu ndio mchango wa kila mwezi, na mchango hii inaanza Januari mwaka huu. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni, mchango wako utaanza mwezi wa 8 mwaka huu. Kwa hiyo utalipa mwezi huu 10,000, utalipa mwezi ujao 10,000 mpaka Desemba. Huo mwaka utakuwa umekwisha. Alafu michango tena itaanza Januari mwaka unaokuja, hivyo hivyo mpaka mwezi wa 12. Kwa hiyo unalipa tu shilingi 10,000. Wale watakao kuwa ni wageni watakaojiunga upya sasa hivi, utakiingilio shilingi 50,000, lakini mchango wa kila mwezi shilingi 10,000. Baada ya hapo tunaweza tukawa na chama chenye nguvu nyingi ambacho kitaweza kusimamia vizuri kabisa habari za usalama barabarani Tanzania. Asanteni.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.